Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumhamidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tuko katika kipindi chetu au twaendelea katika kipindi chetu cha al-akhlaq wa tarbiya. Leo insha Allahu Taala tutazungumzia kuhusu socialization, kutangamana. Vipi tutatangamana na watu? Al-muashara, namna kutangamana na watu. Mtume alayhi salatu wassalam ametufundisha nini katika kutangamana na watu? Kwanza, kutangamana na watu ni jambo muhimu sana. Sote, pahala popote, sehemu yoyote, wakati wowote, ni lazima huwa sisi tuna socialize, tunatangamana na watu. Kwa hivyo kutangamana ima ni ndani ya nyumba, tuko nyumbani as a family twatangamana, au tuko skuli twatangamana pia na marafiki zetu, au tuko kazini pia twatangamana. Yote hayo yaitwa kutangamana. Msikitini twatangamana, madrasa twatangamana, makazini twatangamana. Kwa hivyo socialization iko pale popote, kusocialize ni pale popote, si nyumbani peke yake, even in the community, ndani ya mujtamaa lazima pia watu wanatangamana. Vipi tutatangamana na tabia gani ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ametufundisha? Kwanza ni lazima utangamane na watu kwa wema, uashiru nnas, natangamana na watu bil maarufi, kwa mema, yani kwa mambo mazuri. Ukiketi na watu vizuri, ndio mpaka ukifa watu watakutaja kwa vizuri. Kwa sababu ya nini? Namna unavyotangamana na watu, watu lazima watakutaja kwa vizuri. Wala udhi ayi ahadan au ayi insanin, na wala siudhi, simuudhi mtu yoyote. Ujaribu, ni vigumu, lakini tujaribu tusiudhi watu mpaka watu wakakusema kwa vibaya, mtoto fulani, kijana fulani, mtu fulani. Kwa sababu ya nini? The way, namna ambao kwamba tuna socialize, tunatangamana na watu, ndio watu watatutaja. Ikiwa tutatangamana na watu kwa vizuri, basi watu watakutaja kwa vizuri, hata wakati unkufa watu watakukumbuka kwa vizuri. Lakini ukitangamana au ukiudhi watu na ukatangamana na watu kwa vibaya, basi hata ukifa, ukiondoka, watu watakutaja kwa vibaya. Na pia ni uwe ni mwenye kunyenyekea, ujiweke chini, uwe na unyenyekevu. Si kila kitu kujionyesha wewe ndo wajua zaidi, ujiweke chini. Na hiyo kujiweka chini, atawadhu, yaitwa atawadhu, kunyenyekea. Hiyo ndio alama ya mu'min. Nukta yetu ya pili ni kutangamana na wazee na watoto. Mtu mzima namna utakavyoketi naye, ima iwe ni mzee wako, yani baba na mamako, au ni babu yako au hababa yako, kwa lugha nyingine nyanya, au ni mwalimu wako, au ni mjomba, uncle au auntie, shangazi, mjomba, ammi, wote hawa, au mtu yoyote ambaye kwamba ni mkubwa amekupita kwa umri, ukiwa uko mbele yao lazima uwaheshimu. Heshima ni kitu muhimu sana mbele yao. Ikiwa tuko katika kula, wakati wa kula wawache wao watie wa kwanza, usiwe ndo wa kwanza kupaparipa chakula, kufanya wapaparia chakula.
Ukiwa mbele yao watu wazungumze, usiinue sauti yako, waheshimu watu wakubwa. Na ukimheshimu mkubwa, ima ni relative wako, ni mtu wako wa karibu kidamu, au ni wa mbali, basi na wewe pia ukiwa mtu mzima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutolea mtu ambaye kwamba atakuheshimu pia wewe katika uzee wako. Wa arhamu saghir, na pia katika namna kuashiriana, kuamiliana, kutangamana na watoto ni lazima tuwarehemu, tuwasikitikie. Mtoto ni mtu gani katika umri? Umri ambao kwamba ni chini ya umri wako ni mtoto kwako wewe. Hata kama ankupita, hata kama ni mdogo wako kwa wakati, bimaana wewe untoka 1 hour before yeye, unzaliwa 1 hour before yeye, ni mkubwa wako yule mtu, ni lazima umheshimu. Kwa hivyo katika umri ambaye kwamba uko chini yako kwa mwaka, kwa yule ni mtoto kwako wewe. Kwa hivyo na yule pia msikitikie, na wale wadogo zaidi katika umri wa chini zaidi ndo zaidi tuwasikitikie, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam atuambia katika hadithi yake kuwa irham, warehemu, wasikitikieni man fil ardhi, viumbe au vitu ambavyo kwamba viko katika ardhi. Na nani atakayewarehemu? Walioko mbinguni pia wataturehemu sisi, watatusikitikia sisi. Kwa hivyo kuheshimu mkubwa ni lazima, na kuwasikitikia watoto wadogo ni lazima. Na sifa nyingine ya kuamiliana na watu ni kuwasaidia. Uinu, na wasaidia, man yahtaju, mwenye kuhitajia au anayehitajia, ila muawanati, usaidizi wangu. Mtu ambaye kwamba yuwataka usaidizi wangu, basi na wewe wafanya bidii kufanya nini? Kumsaidia. Na hili jambo la kusaidiana, tusiongoje mpaka mtu akufuate. Ushaona mtu fulani hana, mtu fulani hawezi kazi fulani, wacha basi nikamsaidie. Ima ni homework ndani ya class, mtu haezi, nenda karibu na yeye umsaidie, usimkopie, lakini umsaidie kwa kumuonesha namna inavyofanywa. Kama si homework, basi mtu ansahau pesa zake za lunch, chakula, msaidie na kile chako mule pamoja ndani ya nyumba. Ndugu yangu mdogo antumwa, lakini jikoni hafiki katika sehemu ya kuchukua kile chombo, nenda kamsaidie. Uona, kusaidiana ni palipopote. Umeona mtu mzima ambeba mzigo mzito wamshinda, msaidie. Umeona rafiki yako mdogo abeba kitu kizito, msaidie. Hii yote ni mtu akitaka msaada kwa kusema au bila ya kusema. Na pia mtu hana pesa, mtu hana usaidizi, we unao usaidizi waweza kumsaidia, ahlan wa sahlan, kwa sababu ukimsaidia mtu, man kana fi auni akhihi kana Allahu fi aunihi. Mtume alayhi salatu wasalam asema, yoyote akiwa katika msaada wa mwenzake, yoyote akimsaidia mwenzake, angalia Mwenyezi Mungu amekokea ahadi kuwa yoyote ambaye kwamba atakuwa katika msaada wa mwenzake, basi Mwenyezi Mungu naye pia atakuwa na yeye wakati akitaka msaada. Je, tuangalie sisi tunataka msaada wa Mwenyezi Mungu kila siku? Naam, katika maisha yetu tunataka. Kwa hivyo na sisi pia tusaidie wengine, hata kama mtu hakukwambia msaidie. Na pia katika kutangamana na watu tujaribu tufiche hasira zetu. Hasira ni kitu kibaya, tena hasa tukiwa mbele za watu, huwa hasira yatuonesha ukweli wa ndani wa moyo wetu. Tujaribuni sana katu hasira tuzikinge sana. Ndio Mtume alayhi salatu wassalam katika hasira alikuja sahaba kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, ausini, niusie mimi, nipatie advice, nataka advice ya Rasulullah. Mtume akamtizama akamwambia nini? La taghdab, Usikasirike, usiwe na hasira za haraka. Control, jikontroli. Jikontrol nini? Hasira zako. Yule mtu akaenda mara ya pili, akarejea tena akauliza, ausini ya Rasulullah, niusie mimi ya Rasulullah? Akamwambia la taghdab. Akaenda faraddada miraran, kama ilivyokuja katika hadith, akaenda na kurudi mara kwa mara. Mtume akamwambia la taghdab, usikasirike, usiwe na hasira. Hasira kila mmoja anazo, lakini namna gani tutazicontrol? Ndio mmoja akasema kuwa mtu si kuwa wewe una nguvu. Mtume alayhi salatu wasalam alisema mwenye nguvu si mwenye kupigana na watu mareka, bimaana mwenye nguvu si mwenye kupigana na watu wakati wa wrestling, kuonesha how bodybuilding you are. Vipi wewe wainua vyuma, nguvu ngapi unazo kuangusha watu? Mtume alisema kuwa yule mtu ambaye kwamba ana nguvu ni yule mtu ambaye kwamba yuwajizuia wakati wa hasira zake. Ukiwa na hasira, namna utakavyokujizuia ndio onesha wewe ndio una nguvu. Tumalizie nukta ya mwisho katika kutangamana na watu ni kuwa usitangamane na watu ambao kwamba tabia zao ni mbovu, watu ambao kwamba ni mafasika, watu ambao kwamba hawaleti faida ndani ya mujtamaa, watu ambao kwamba waleta hasara ndani ya mujtamaa. Na hakuna ambaye kwamba yuwaleta hasara, lakini kuna watu ambao kwamba hudhuru watu ndani ya mujtamaa. Ndio katika kutangamana na watu waovu mtu ajiepushe sana. Tamalizia kwa kisa kimoja. Kulikuwa na kijana mmoja alikuwa mashallah khamsatu salawat, khamsu salawat, yuwaswali vipindi vitano, asikiliza wazee wake. Mtu mwenye tabia nzuri sana, watu wote mtaani wamjua. Lakini ikawa yeye kila akitoka msikitini lazima keti maskani kwa marafiki zake pale maskani. Nafikiri maskani twajua sehemu watu uketwa kati ya gumzo wakazungumza. Maskani zingine watu hutumia uraibu. Siku moja mzee wake akapita akamwona ameketi, akaona labda bahati mbaya leo anketi. Ikawa kila akipita mzee wake yuamuona ile sehemu. Mzee hakufurahika, babake hakufurahika kwa lile jambo. Akaketi akafikiria namna gani nitamwambia mtoto wangu aelewe. Siku moja baada salatul isha akamwita mtoto wake akamwambia, njoo, mimi nakuona kila siku waketi sehemu fulani, a certain place waketi, kuna watoto pale, kuna watoto ambao kwamba wavuta sigara, kuna watu wala marungi, kuna watoto ambao kwamba wana tabia za kurusharusha maneno machafu. Mimi sipendi ile sehemu. Mtoto akamwambia baba, mimi nimeketi pale kwa sababu ya husnu dhanni, kwa dhana yangu nzuri, nataka kuwasaidia marafiki zangu kuwapeleka msikitini. Nikiketi na wao watanipenda, watanisikiliza, wataketi na mimi, watanifata msikitini. Mzee akamwambia sawa, hakuna wasiwasi, lakini kesho nitakutuma sokoni. Siku ya pili alipoamka asubuhi, mzee akamtuma sokoni mtoto maembe matatu, maembe matatu, 3 mangoes. Mtoto akaambiwa maembe mawili chukua, yawe mabovu, yameharibika, embe moja liwe zuri, mawili mabovu, moja liwe zuri. Mtoto akashangaa, akamwambia mzee, baba, kwa nini nichukue mawili mabaya moja zuri? Baba akamwambia, nimekutuma, nenda, jawabu lake utaliona baadaye. Mtoto akachukua akamletea baba, baba akachukua yote matatu, mabovu na zuri, akayachanganya akaweka pamoja katika mfuko mmoja. Kisha akaangika jikoni sehemu mbali mtu asione. Baada ya wiki, one week, after one week ilivyopita, baba akamwambia mtoto, kaniletea ile maembe yako pahala fulani. Mtoto akaenda kuchukua maembe, akija akifungua mfuko mbele ya baba, maembe yananuka yote matatu yameharibika. Baba akamuuliza mtoto, Je, lile moja zuri mbona halikufanya haya mawili yawe mazuri? Lile moja lilokuwa ni zuri mbona halikuchange the one which was good in a good condition, why didn't it change the two mangoes which were in a bad condition? Vipi embe moja zuri halikubadilisha maembe mawili yaloharibika? Mtoto akashangaa, akaambia baba, lazima lile bovu lime affect, ambao kwamba ni mabovu yame affect lile zuri, ndo zuri likaharibika. Baba akamwambia, na hiyo ni namna yako wewe na wale watoto unaoketi nao ambao kwamba si wazuri. Wewe kuwabadilisha wao ni vigumu, si rahisi, lakini wewe kuathirika na wao, wewe kuwafuata tabia zao ni rahisi, kwa sababu wao wako wengi. Kwa hivyo waweza kuwarekebisha bila kuketi pale, lakini ukiketi pale kuharibika kwako wewe, the percentage is higher than wewe kuwarekebisha wao. Angalia, kumrekebisha mtu kwa kuketi na watu ambao kwamba tabia zao si nzuri ni vigumu sana, ima wewe waweza mwisho kubadilika. Kwa haya tuangalieni, je, sisi wazee wetu wakitukataza mimi na wewe tusiketi na watu ambao kwamba wana tabia hizi, tuko tayari kuwasikiliza? Je, si tuko tayari kuwabadilisha wenzetu au wao watatubadilisha sisi? Hili ni suala kila moja ajiulize. Insha Allahu taala, mpaka hapa tutakoma, tukutane tena kwa kipindi chetu tutakachokufuata cha as-sifat al-madhmuma, sifa mbovu ni zipi? Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.